Jezi ya Yanga ya njano umeiona lakini.
Ipi ile ya umbea ile na umbea ile? Sababu Yanga wana jezi tatu. Kuna ya kanisa ya kuendea kanisani ambayo ina msalaba. Sijui utawauliza huko wenyewe. Mimi nilivyoziona, mimi sinaelezea na nilichokiona. Kuna ya msalaba ya kuendea kanisani. Alafu kuna ya kukimbizia mwenge nyeusi nyeusi hivi nafikiri katika kumbukumbu ina bonge la mwenge hapa mbavuni hapa ya kukimbizia mwenge. Alafu kuna nyingine special kwa kina mama tu. Sidhani kama mwanaume anaweza akaivaa, sababu asili ya si wanaume hatufuatiliagi umbea.
Mzee wangu umezichambua vizuri kweli jezi za Yanga.
Ehe.
Umezifuatilia.
Ziona si wamezitoa? Tumsimu zimeonekana zimeshatolewa. Kuna ya kanisa, nasikia bwana, alafu kuna ya kukimbizia mwenge, alafu ipo ya umbea ambayo hiyo mwanaume akivaa unaonekana na we mbea. Huwezi kuvaa mwanaume jezi ina mipasho. Afadhali mara 10 uvae ile ya kijani kwamba unaingia ingia kwenye dini dini hivi, msalaba yani kidogo. Lakini ya njano kwa mfano mwanaume unaivaaje? Unaivalia wapi? Yaani kwamba mwili wako mtoto wa kiume umevaa jezi ya kimbea afu unapita mtaani watu wanasoma umbea.
Chief wanasema ile walisepa ile mmewekewa nyinyi watu wa Simba ile.
Hivyo kwa watu ambao hawajui mipira wao wamesema. Ngoja kwanza. Hivi nikuulize, umezaliwa mwaka gani?
Miaka yangu tena.
Tujuane au mimi nikwambie mwaka wangu? Mimi nashangaga binadamu wana mimi tadisikilize. Mimi nimezaliwa tarehe 6. Ishike hiyo. Alafu nisikilize vizuri, nimezaliwa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1969. Mimi ndo nakueleza, yani hizo mnajificha ficha nini? Unaona bwana, ukificha umri sura itakusuta. Mimi nakuona wewe kijana mdogo.
Kama mwaka gani?
Wewe sasa hivi inawezekana unaitafuta 30 hivi, yani hivyo ndio unapambana pambana hivyo. Kwa haraka haraka uongo. Hujafika 30 lakini unapambana kuitafuta 30 kwa jinsi unavyoonekana. Sasa uongo wa nini? Na ndio wao wanatembea nao Yanga.